Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Mimi jina langu ni KZ Mnyama, K Mziwanda, Mziwa Wise, Mziwanda mwenye nyota. Yule girl from Tanzania siku hizi wananiita mkemia mkuu. Karibu sana kwenye Mbengo TV. Leo tuna mastori ya kitaa, mastori yaliyoshiba kutoka Mbengo TV, na niko maeneo ya Buza, nimekuja kumtembelea moja kati ya mwanakaka fulani hivi ambaye mapenzi bwana yamekuwa yakimwendesha kasi sana. Aliyekuwa mpenzi wake sasa hivi tunavyozungumza ni bibi harusi mtarajiwa, lakini ndani ya hiyo bibi harusi mtarajiwa kuna matukio mengi sana ambayo yametokea ndani yake mpaka mshikaji kutengana na mtu wake, lakini mwisho wa siku tunavyozungumza hivi mtu wake anakwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Nini ambacho kilitokea? Mimi ni Mziwanda, ungana na mimi kwa Instagram page yangu ni K Mziwanda, lakini pia Instagram tunatumia Mbengo TV. Yes, niko na mwamba hapa. Mzee, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa mshwari?
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Harakati zinaenda hivyo hivyo.
Sawa, kwa mtu ambaye anaitazama Mbengo TV sasa hivi anatamani kujua jina lako, naitwa nani? Unaishi maeneo gani, Buza na nini?
Ndio, mimi jina langu kamili naitwa Ali Musa Lulute.
Ali Musa Luluti.
Yeah.
Almaarufu
Almaarufu Ujuzi, dereva bajaji kwa Makibonge.
Juzi dereva Ujuzi.
Ujuzi. Yeah.
Wewe ni dereva bajaji. Sawa. Nilipata historia yako lakini nikaona sio kesi, kwa nini nisikufesi wewe mwenyewe? Kwa mtu ambaye sasa anatamani kufahamu kwa nini mpenzi wako anaolewa na mwanaume mwingine, nini ambacho kilitokea kwenye maisha yako, changamoto gani, mambo gani ambayo yalitokea na nini, alafu tunaweza tukaenda sawa.
Unajua bwana, kiukweli ni changamoto ambazo tofauti tofauti zilizotokea kwa sababu mimi ni mzaliwa hapa Buza. Nimezaliwa hapa Buza katika hospitali ya Temeke, si unajua bwana, nimesoma shule ya msingi Buza. Nimesoma shule ya sekondari Lumo, si unajua bwana, badala hapo katika harakati za kimaisha, si unajua bwana, nikawa najishughulisha na shughuli kadha wa kadha ambazo kama kijana natakiwa unabangaiza, si unajua bwana, katika mazingira yangu ya kimaisha nikawa nimefanikiwa kukutana na mwanadada mmoja ambaye kwa jina kidogo namuhifadhi. Si unajua bwana, kwa sababu yeye alikuwa kijana na mimi kijana kweli, tukakaa nikamapproach, si unajua bwana, tukaelewana. Baada ya kuelewana hivyo yani, si unajua bwana, ndio.
Ya, baada ya kuelewana kuwa naye kwenye mahusiano mlidumu kwa muda gani?
Nilivyokuwa naye kwenye mahusiano kama sikosei, ilikuwa kama ndani ya miaka 3 baada ya mimi kumaliza elimu yangu ya sekondari. Yeah.
Ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano.
Sawa, nini ambacho sasa kilitokea kikamitenganisha mwisho wa siku, wewe ukaenda kwenye maisha mengine na yeye sasa hivi tunavyozungumza ni bibi harusi mtarajiwa. Nini ambacho kilitokea?
Mimi baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari, shughuli zangu kubwa ambazo nilikuwa nashughulika nazo ni shughuli za barabarani, hususani kwenye bodaboda. Kama unavyojua, kutokana na mazingira maisha yetu hatuna budi kubangaiza. Si unajua bwana, kweli bibie alikuwa anafanya kazi zake za ushonaji na mimi nilikuwa nafanya kazi zangu za kwenye bodaboda. Mama wa kazi anatembelea huku, mimi mwenyewe nafanya nakimbizia huku, imeenda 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 imeenda. Kama unavyojua bwana, kutokana na mazingira barabarani, hususani kwenye mapikipiki yetu, si unajua bwana, nakuwa ile dereva wa gari anakuwa mheshimu dereva bodaboda, ujue sheria usijue sheria, ndio unaendesha kwa mazoea. Sasa bahati mbaya nilikuwepo na mimi kiasi kwamba mapenzi yetu mnamo tulikuwa kama sikosei, kama tuna kama miaka 5 hivi, si unajua bwana, nikawa nimepata na mazingira accident, nimepata mazingira accident ajali kipindi ambacho yule binti nilikuwa nishafika kwao, nishatoa barua na ilikuwa muda mchache tu kwamba tulikuwa na mipango yetu ambapo ikiwa imekamilika ile mipango nipate kumuoa yeye kama mke wangu wa ndoa.
Sawa, wewe umezungumza swala la ajali. Baada ya wewe kupata ajali sasa, nini ambacho kilitokea ndani ya ajali?
Kilichotokea ndani ya ajali kama sikosei, kwa sababu tulikuwa tumeshapanga mipango yeye ya bibi harusi, mimi babu harusi, si unajua bwana. Sasa nilivyopata ajali, na maana kana kwamba kutokana na kile kihela ambacho kidogo nilikuwa nimekiweka, ikabidi sasa ndo nitoke katika mazingira ambapo nilikuwa nimeongea na mwenzangu, kwa sababu mwenyewe naye tayari alikuwa anajua kabisa kwamba mwenzangu yupo tight. Nikawa nimehudumia, najihudumia katika mazingira yangu mimi kama mimi. Sasa basi kitu kilichotokea kwamba familia ya kule Kikeni walichokuwa wanaamini wao kwamba mimi kama ni vijana wengine ambao labda wanahitaji tu wakae na binti yao wapate kumchezea. Kumbe mimi nilikuwa siko hivyo, bila kuangalia kwamba jamaa labda muda alokuja kutoa barua muda fulani, tunajua bwana ndani ya muda fulani jamaa akapata na matatizo fulani fulani, bila kuliangalia hivyo. Na huku napata kuorganize na yule mwanamke, napata tunaongea tunaongea tunaongea, lakini kila akiongea kwao, ina maana wao wazazi wake walikuwa lile swala kulikubali hawataki. Sijui unanielewa.
Wazazi kama wazazi.
Kweli wazazi wake walikuwa wanakuja, ila kuja kuniona ni kama kunikejeli, kwa sababu baba yake tuseme wa kufikia, maana yule binti hana baba yake mzazi. Baba yake mzazi kama sikosea alikuwa kashafariki. Ana baba yake tu wa kufikia pamoja na mama yake, walikuwa wanajua mimi kama muoni, kama tunavyoonekana kijana, hata kama ukiwa na nia kweli kwa binti wa mtu, unajua bwana, mtu anapokuangalia kwa namna moja au nyingine anachukulia kama wewe muoni. Babu yake ambaye sasa hivi ni marehemu pia alikuwa ananichukulia hivyo hivyo. Imeenda imeenda imeenda, mimi bado naugua, kwa sababu unapokuwa unakaa na mwanamke lazima kuna mipango ambayo utakuwa unaweka naye. Unajua bwana, lazima kuna vitu ambavyo utakuwa unamzoesha. Of course kama ukiwa unafanya kazi, kuna vitu ambavyo labda utakuwa unamzingatia. Sasa mimi kipindi ambacho nilikuwa nimepata mazingira ya accident, vile vitu vyake vya umuhimu kiukweli alikuwa anavikosa, kwa sababu mimi si nipo benchi, ina maana kwamba sifanyi kazi, zile 200 200 tena zipo. Unajua bwana, baada ya mimi kumpa yeye, yeye ndo anatoa zile 200 200 kunipa mimi. Sometime natoka zangu labda mazingira nyumbani hivyo hivyo, nachechemea na magongo yangu nakuja mpaka kijiweni. Kuna wengine ambao bwana jamaa kashapatikana, si unajua bwana, kuna wengine ambao wanakuwa na moyo wa dhati kabisa na kuchangia, na bwana jamaa tulikuwa tunaishi naye vizuri kijiweni. Nilikuwa nakutana na changamoto, si unajua.
Kwa hiyo nataka unielezee kwanza changamoto za maskani kwenu. Umesema ukitoka na magongo na kuja maskani kuna watu wanasema labda jamaa kashapatikana, wengine wanakusapoti. Sasa hii imekaaje?
Hii naweza nikasema kwamba kuna vijiwe vingi ndo jinsi tunavyoishi. Sema sasa kutokana na mwenyewe jinsi ulivyo. Ina maana wewe kama unapokuwa unafanya kazi unakuwa na mwamko mzuri kwa vijana wenzako, kidogo lazima nao watakusaidia. Na katika kijiwe kama kijiwe, unajua bwana ndugu mtangazaji, hakuna kijiwe ambacho mtu unakuwa unapendwa. Lazima utakuwa na marafiki ambao wanakukubali na utakuwa na watu ambao wewe hawakuelewi, yani wanapenda matatizo yako wewe. Sijui unanielewa? Sasa hivyo ndio vitu ambavyo mimi kiukweli nilikuwa nakutana navyo. Tuachane na hilo sasa. Ukija katika mazingira ya familia ambapo mimi nilikuwa nimeolea, mpaka babu yake yule binti akananipigia, sasa bwana vipi? Kweli unataka kumuoa huyu binti au unataka kumchezea? Naomba bwana mzee, hivi sio vitu vya kuvijadili kwa kipindi hiki, kwa sababu mimi ni kipindi ambacho mimi naumwa, na of course kiasi kwamba wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba bwana mimi nipo katika hali fulani. Na maana ninachotakiwa kukifanya wewe mzee bwana, ninachokuomba mimi nisubirie nikae ambapo mimi nitakapokuwa nimepata afadhali, unajua bwana, ndo nije naweza nikasema kwamba tuje kukaa chini tuyamalize ya maswala, kwa sababu huyu ni mtu ambaye mimi nishapanga naye mambo mengi na ni mtu ambaye mimi namuhitaji. Unajua bwana, badala hapo nimekaa siku 2 3 4 5, binti akawa anakuja nyumbani. Badala ya kuja ananiambia bwana sikiliza bwana, baba watoto, unajua bwana, kutokana na mazingira bwana nyumbani wamependekeza mimi bwana, kuna mtu ambaye ana hela zake anahitaji mimi kunioa, kwa sababu wale ni wazazi wangu, mimi kuwapinga siwezi, inabidi nikubaliane nao. Sasa mimi nikamuuliza kitu kama hicho nakuja kunielekeza kwamba wewe mwenyewe umekiafiki au kukiafiki au ni shinikizo tu la wazazi. Akaniambia bwana, kwa namna moja au nyingine bwana, mimi naona kama yule jamaa sihitaji kabisa kwamba nioe niwe naye kutokana na mazingira kwako wewe, ili mradi kwamba vile vidogo ambavyo watakuwa wanavitoa nipate wewe kuweka sawa utakapokuwa umekaa sawa. Mimi nikamwambia bwana, kunaga mapenzi ya design hiyo, uwezi ukajichanganya mtu mmoja kwa mara mbili, hilo swala litakuwa uongo. Unajua bwana, imeenda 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 kweli. Ile binti mara ya kwanza jinsi alivyokuwa ananizingatia, unajua bwana, ile unajua kama mgonjwa lazima kuna vitu muhimu avipate ukiacha matibabu. Unajua bwana, mgonjwa kama mgonjwa lazima anatakiwa apate faraja. Mgonjwa kama mgonjwa kuna ile one time unatakiwa ucheke naye, ili mradi yeye mwenyewe ajue kabisa kwamba sawa naumwa, lakini kweli na mpenzi wangu ambaye yeye anafanya mimi niwe na faraja, si unajua bwana, pamoja na ndugu zangu wote ambao ili swali nawaumiza, si unanielewa bwana ndugu mtangazaji? Imeenda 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 kila siku sasa mimi, kwa sababu mtu unapokuwa umekaa na mwenzako sawa, nilikuwa naumwa, lakini kiasi kwamba akili yangu kwa sababu ilikuwa iko sawa, kila ninavyokaa naye yule binti nilikuwa namuona mapungufu ndio yanazidi yani, si unajua bwana. Nikimuuliza hamna, mimi mbona nipo sawa, nikimuuliza hamna, mimi mbona niko sawa, nikimuuliza hamna, mimi mbona niko sawa. Nikaangalia nikajua tu kutokana na mazingira ambayo binti huyu, kwa sababu Mimi nilikuwa na utaratibu wangu kwamba nimejiwekea kwake yeye kwamba bwana, nitakapo nimefanya kazi lazima mahitaji yake ya muhimu apate kwenda, na sasa hivi mahitaji ya muhimu hayapo, na familia yake yenyewe inaniona mimi kama muuni. Si unajua bwana, maana hicho kitu mimi kwa kipindi kile kilikuwa kama kiniumizi kichwa sawa, nikiangalia ile kiundani kabisa ni mwanamke ambaye mimi nampenda, sema sasa bado nipo kwenye ugonjwa, bado nipo kwenye matatizo, ambapo nikifika kijiweni ndugu zangu kila mmoja anaongea la kwake. Tunajua bwana, nikija kwa mama wa kazi familia inaongea la kwake, afu bado mimi mwenyewe kichwa kinaniuma, nafikiria kwamba tatizo hili mimi litanitoka lini, ili mradi sasa nipate kusimama katika msingi wangu kama nilivyokuwa mara ya kwanza. Kiukweli nilikuwa na wakati mgumu, wakati mgumu, wakati mgumu ambao ni vigumu sana kuuelezea, lakini mtu unapokuwa na matatizo naweza nikasema kwamba hata kama wewe ushapataga matatizo au kuna mtu ambaye unamjua amepata matatizo, unajua ugumu wa matatizo unakuwa uko vipi, hususani ukiwa na
Sawa, tukae hapo. Wakati uko kwenye hayo matatizo, umepitia hizo changamoto na nini, mpenzi wako anakuja kukuambia unapitia hali ngumu, jambo gani kwenye kichwa ambalo ulikuwa unalifikiria kulifanya? Yaani ushakufikiria labda unywe hata sumu, yani hivyo, ushakufikiria tukio kama hilo?
ya, kwa sababu unajua naweza nikasema kwamba kwa sababu kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nayapitia, kwanza hali yangu naumwa, cha pili familia, afu ni mtu ambaye mimi nimeshapanga naye vitu vingi, na cha tatu bado nilikuwa sijajua kwamba nitapona lini. Alafu of course kwamba nilikuwa nimeumia, yale jinsi nilivyokuwa nimeumia ni ugonjwa ambao unahitaji hela nyingi, yani kiasi kwamba mpaka nije nikae sawa hivi nisimame, inahitaji hela nyingi zaidi hata kwenye milioni 3. Ni kitu ambacho kama sikosei kwa upande wangu mimi, kama familia zetu si jinsi zilivyo hizi, zilikuwa kuna utofauti yani kiasi kwamba mpaka watu wakae wachange sio hivi na vile, kila mmoja mtu anakuwa anafikiria vitu vingi kwamba bwana ujamaa kipindi ambacho yeye alikuwa anafanya kazi alikuwa anajali tu mambo yake, ukimpigia simu mara hivi mara vile, bila kujua kwamba yale ni matatizo. Tunajua bwana, nimeenda nikawa nafikiria unatoka hapo, natoka nyumbani nakuja kufika kijiweni kwa watu wengine, bwana mwanangu nipeleke hospitali, pesa naitoa mwenyewe mfukoni, bwana mwanangu nina shilingi 4000, na anajua kabisa kwamba mimi ni dereva mwenzake, lakini anashindwa. Kuna wengine wenye huruma nakwambia bwana mwanangu hiyo hela utanunua maji ya kunywa, naenda zangu hospitali. Nikifika kule hospitali x-ray bwana naambia bwana hapa bwana kutokana na wewe jinsi ulivyovunjika 900,000 hapo bado sasa sijafanyia operation, kwa sababu nilikuwa nataka nifanyie operation nije kupata niwekewe chuma. Nikishawekewa chuma ina maana nikae nijikongoje, nikishajikongoja mambo yakishakaa sawa nianze kwenda kwenye kufanya mazoezi baadaye. Si unajua mambo mengine yaendelee. Sasa nikizingatia mazingira kwamba bado siko vizuri, naumwa, bado familia yenyewe yangu maskini hali duni, haina kipato. Nikiangalia kwamba kijiweni watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi wachache wenye support, ila wengi ambao walikuwa wanatamani kwamba mimi niwe vile.
Uendelee kuumwa.
Si unajua bwana, wengine sasa mpaka wakawa wanafikiria kutoa maneno kadha kadha wa kadha ambayo kiuhalisia yanaumiza.
Maneno gani ambayo yalikuwa yanakukuta wakati uko kwenye hiyo hali?
Kwa sababu kipindi ambacho mimi nimepata ajali kuna watu wengine walikuwa wameshafikia kuongea mpaka bwana ujamaa kakatwa miguu yote miwili. Sasa unavyofikiria vitu kama hivyo, unavyofikiria ni vizuri kumwomba kwa sio kweli kwa sababu hata mguu ambao nimepata nayo accident ni mguu mmoja wa kushoto.
Na ilikuwa sio kweli. Kwa wanasema da jamaa akakatwa miguu miwili.
Ya.
Sawa, nataka kwa hiyo katika hali ya kufikiria kujiua, ulikuwa unatamani kujiua kwa njia gani?
Kujiua ni kujiua tu kwa sababu mimi ni Muislamu. Si unajua bwana.
Wewe ufikiria kwa njia gani itakuwa ni rahisi kupitia hizo challenge?
Kupitia hizo challenge ambazo mimi zilikuwa zinanikuta mpaka wakati mwingine nilikuwa nikikaa hivi naangalia hata kwenye dai naona kama nijitundike hivi watu wakija wapate kuondokana na hizi adha, kwa sababu kama mimi ningekuwa umuhimu kwao labda wangetoa hicho kiasi ambacho kilikuwa kinahitajika hospitalini. Si unajua bwana. Lakini kwa ndugu zangu haikuwa hivyo. Unajua bwana, kama sikosei, yani nasema kiuhalisia kabisa kwamba kutoka moyoni kwamba familia kama familia kwangu mimi pesa iliyokuwa imechangwa wamekaa na familia, pesa ilikuwa inahitajika hospitalini nifanywe mimi operation 900,000. Unajua bwana, familia kama familia imechanga 180,000. Yani nilivyo 180,000, yani nilivyokuwa nafanya kazi, kama ningekuwa labda sijiwekei mazingira ya pesa, nadhani kwangu mimi ingekuwa changamoto. Yeah.
Sawa, sasa baada ya kusikia mpenzi wako kuja kukuambia mpenzi wako anaolewa, kakupata mwanaume ambaye ana pesa na nini ataka kumuoa, wewe ulimwambiaje?
Kwa awamu ya kwanza baada yeye ya kuja mimi, kwa sababu yeye alikuja na vishawishi vyake kwamba hivyo, alafu mimi sasa kitu nilichokuwa nakifikiria kwamba mimi naumwa, ina maana kwamba siwezi kutoa maamuzi mengine, alafu yeye familia yake bado inaniona kama mimi namchezea mtoto wao. Kumbe kiuhalisia mimi siko hivyo.
Unajua bwana, kwa sababu wao walikuwa kama wanavyotuonaga sisi vijana kwamba ni watu wachezeaji, wao walikuwa mawazo yao kwa hivyo, kumbe mimi akili yangu haiko hivyo. Ikaendaenda yule binti, yule jamaa sidhani kwamba alikuwa mwenyewe amuelewi, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima ambaye hakunipita hata mimi. Unajua bwana, ni umri, kaja bwana mtu wenyewe ambaye anataka niozeshe naye, unajua bwana ni umri kama wa baba yangu, mimi yule mtu sitaki kuolewa naye. Nikamwambia bwana, hivyo vitu unavyokuja kunielekeza mimi ni kama unanitia mawazo, kwa sababu mwenyewe unajua tumeshaongea vitu vingi. Na maana kwamba unapokuwa unaelekezwa vitu vingine na wazazi wako, wale ni wazazi wako, hutakiwi kuwakataa moja kwa moja kwamba bwana mimi sitaki, sema isipokuwa akili unayo wewe kichwani mwako. Mimi nilikuwa namuelekeza hivi, na wakati huo mwenyewe nakuwa naangalia feelings zangu, kwa sababu si mgonjwa. Ilikuwa hivyo.
Unazungumziaje mapenzi kwa hayo ambayo wewe umepitia sasa?
Kwangu mimi kwanza, mwanamke ambaye mimi nampenda au nilikuwa nampenda, kwa sababu naweza nikasema lazima niseme ilikuwa nampenda kutokana na anataka kuwa ni mke wa mtu.
Lakini si unampenda mpaka sasa hivi? Kwani kuna moyo wako kafutika?
Yupo kwenye moyo wangu, lakini sasa nitafanyaje? Kwa sababu naweza nikasema kwamba kipindi ambacho mimi narudia, kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa naumwa, yeye kuna mazingira muhimu yale ambayo yeye alikuwa hayapati. Sasa imeenda tukaja tukarafikiana, baada ya kuachana yeye akawa na hamsini zake, mimi nikawa na hamsini zangu. Baadaye akawa anasikia kwamba bwana jamaa sasa hivi kidogo hali yake ishaanza kuwa nzuri, karudia kwenye bajaji. Kweli yeye mwenyewe alifanya vile kutokana na mazingira ambapo yeye anakosa tu mahitaji ya umuhimu. Yeye akiwa kama mtoto wa kike sawa, kwa mazingira yako mazuri kupita hata kwangu mimi, lakini sasa mimi nilikuwa kama mtoto wa kiume, lazima kuna vitu nivifanye kwa mtoto wa kike. Si unajua bwana, sasa kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anavikosa, si unajua bwana, ndio ikampelekea yeye mwenyewe, si unajua bwana, kutokana na shindikizo la wazazi wake apate kumkubali huyu mwanamume wake wa pili, si unajua bwana. Ndio sasa hivi ina maana mke muda si mrefu anakuwa bibi harusi, anaolewa.
Anaolewa. Kwenye harusi utaenda mzee?
Hilo swali kwa namna moja au nyingine gumu. Gumu, yani natumaini hata kama ukitafuta vijana 100 ambao wamekutana mkasa kama kwangu mimi, sidhani kama kuna mtu anaweza kukujibu, kwa sababu hivi unavyofikiria hata kama ndo natokea mimi natoka hapa naenda kwenye harusi yake, I swear sijafikiria hata itakuwaje yani.
Itakuwa.
Kwa sababu yani nafikiria kama naweza nikafanya kitu tofauti ambacho kwa hali ya kawaida kibinadamu yani, na kutokana na mazingira, kwa sababu sisi tunaishi tunaongozwa na serikali, inaweza kanipa mimi changamoto ikanitia kwenye matatizo ambayo hata nilivyokuwa naumwa sijawa kwenye matatizo kama hayo.
Oh, kuna jambo la tukio la ajabu ungeweza kulifanya.
Sasa unavyofikiria yani hapo sasa ndugu mtangazaji, kiukweli unanichanganya, kwa sababu unajua mtu unayempenda, unayempenda, si unajua bwana, mtu ambaye yupo kweli kwenye moyo wako unajua kabisa kwamba da mwanamke huyu
Ndio mwanamke wangu.
kweli huyu mama wa kazi, si unajua bwana, ambapo umeenda naye tabia, si unajua bwana, vitu vingi, kwa sababu mpaka mtu mkifikia kwamba mnataka mjenge familia, aje yeye angekuwa mke wangu, na maana kivyovyote lazima kuna vitu ambavyo mtakuwa mmeendana, si unajua bwana. Mimi sidhani kama labda kati ya chui na paka wanakaa sehemu moja, paka na paka ndo ambao wanakaa sehemu moja, si unanielewa? Na maana kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba mimi binafsi yangu mimi siwezi, kwa sababu mwanamke ambaye mimi nampenda na bado nampenda, yani hata kama ikitokea akienda huko akisema kwamba bwana bwana mimi narudi,
Anarudi. Unampokea.
sasa unavyofikiria hapo wewe unafanyaje wewe kama wewe, yani mfano
Nakuuliza wewe ndio mwanamke wako ndio umempenda brother?
sasa unafikiria unafanyaje? Na ni mtu ambaye mimi bado kwa kiukweli moyoni kwangu bado yupo, japo anatarajia kuolewa sio muda mrefu, lakini kiukweli moyoni mwangu mimi bado yupo, yani nampenda na namuhitaji.
Unampokea. Akitokea mwanamke mwingine mzuri, ana fedha na nini, anataka kuchukua nafasi ya mwanamke ambaye wewe unampenda, utakubali?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, mapenzi sio pesa. Hilo kwanza nataka utambue. Unajua bwana, mapenzi naweza nikasema kwamba yani naweza nikasema kwamba mapenzi ni kitu ambacho kinatokea tu, unajua bwana kwamba bwana mimi namuhitaji yule mtu kutokana na mazingira yake, unajua bwana hisia zako na za yule zilikuwa zimeenda sawa, ndio hivyo.
Ni hisia.
Lakini ukisema kwamba mapenzi ni pesa, basi mimi natumaini kwamba matajiri wengi wangekuwa na wake karibia 50-50, lakini haiko hivyo. Unajua bwana, yupo mtu ambaye anaweza akawa na pesa na bado usije ukamkubali na wala usimtake, na kuna mtu mwingine ambaye maskini na bado ukamtaka vile vile. Sema kwangu mimi kwamba nachokiona mwanamke wangu kwamba si mamlaka yake, sema isipokuwa ni shinikizo ambalo yeye kashalipitia. Unajua bwana, kwa sababu mimi kwao waliniona mimi kama muuni kutokana labda na mazingira yangu, muonekano wangu, kwa sababu si ni watu ambao tunashinda vijiweni hivyo yani.
Okay.
Sawa, mpe neno moja mpenzi wako katika siku yake ya kuolewa na ndoa yake mpya ambayo anakwenda kufunga.
Mimi neno langu moja ambalo naliongea ili itaishi mpaka nakufa.
Ndio.
Yaani nikimaanisha kwamba mpaka nakufa, mpaka siku ambayo roho yangu itakuwa inatoka, kwamba mimi ni mtu ambaye nampenda na upendo wake na upendo wangu kwake, yani bado unaishi.
Ndio.
Bado unaishi, yani namkubali mpaka kesho.
Unaishi.
Unajua bwana, yani hisia zangu naweza nikasema mimi zote zipo kwake sawa, sababu binadamu anaolewa na mimi mwenyewe bado damu inaita, lazima itabidi nioe, siwezi kukaa hivi hivi hata kama nilikuwa nampenda, unajua bwana. Lakini kiukweli nimepata pigo ambalo siwezi kulisahau katika maisha yangu. Hivyo.
Hiyo ni moja kati ya historia ambayo huwezi kuisahau kwenye maisha yako.
Ya, kwa sababu ni mwanamke ambaye kwanza mimi nampenda, lazima nirudie, nampenda. Unajua bwana, alafu kipindi ambacho nimekuja kuachana naye ni kipindi ambacho mimi na matatizo. Unajua bwana, na yeye na shida juu ya shida, na yeye nimeachana naye sio kusema kwamba labda yeye alikuwa anapenda, kwa sababu ni shinikizo la wazazi wake.
Shida juu ya shida za wazazi. Unawaambiaje wazazi ambao wanawachagulia watoto wao waume aidha au wanawachagulia watoto wao wanawake, aidha huyo mwanamke ana pesa, huyo mwanaume ana pesa?
Mapenzi ni ya watu wawili, watatu wanakuwa mfitinishaji, si unanielewa?
Ndio.
Kana kwamba hata kama mimi nikiwa na mtoto wangu awe wa kike awe wa kiume, mimi siwezi kumpangia aolewe na nani au amuoe nani, kwa sababu mimi siwezi kujua kwamba mtoto wangu ana hisia gani, siwezi kujua kwamba mtoto wangu anampenda mwanamume wa design gani au anampenda mwanamke wa design gani.
Aolewe na nani au amuoe nani? Ndio. Ndio.
Ina maana kwamba vitu vingine kusema kumtafutia mtoto wako mwanaume au mwanamke wa kumuoa, unafanya ukatili mmoja mkubwa sana ambapo hata mbingu na ardhi zinanungunika. Unajua bwana, kwa sababu mapenzi watu wanakuwa wameyajenga, wanapokuwa wameyajenga alafu ukaja ukayabomoa, unakuwa unafanya dhambi moja ambayo hata Mungu anakuwa anakasirika. Kwa sababu unamshinikiza mtu aingie kwenye ndoa ambayo bado hajaipenda, hajafurahishwa nayo. Unajua bwana, kwa sababu mapenzi hisia.
Ndio.
Hivyo.
Okay, bana mtazamaji wa Mbengo TV, tumepiga story na ndugu yetu, amezungumza mengi sana kuhusiana na mkasa ambao ulimkuta wa mwanamke ambaye anampenda, ataendelea kumpenda mpaka mwisho wa uhai wake kwa mujibu wake mwenyewe. Japokuwa mwanamke huyo hivi karibuni anakwenda kuwa mke wa mtu. Hebu niambie, ulishawahi kuipata mkasa kama huo, na baada ya kupata ulifikiria nini? Uliwaza nini? Mwenzetu hapa alifikiria kujitoa mpaka duniani, yani kuutoa uhai wake kwa sababu tu ya mwanamke ambaye yeye anampenda, baada ya kuambiwa mwanamke huyo anakwenda kuolewa na mwanaume mwingine, ikiwa mwanaume huyo amemzidi kila kitu, kipato, umri na vitu vingine kibao. Kwa hiyo mwenzetu amepitia kwenye wakati mgumu, na neno lake kwa wanawake ama wa baba ama wa mama, wazazi ambao wanawachagulia watoto wao waume wa kuwaoa, wajaribu kufikiria, maana jamaa amesema bwana, jambo la kuua mapenzi ya watu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe uaga anachukia swala hilo. Mimi ni K Mziwanda, hizi zilikuwa ni stories za kitaa na nimepiga story na mwanangu. Tuendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye page yetu ya YouTube, tunatumia Mbengo TV. Usisahau kunifollow Instagram page yangu, natumia K Mziwanda. Pale mwisho kuna moja Mziwanda Wise, yeah. Alafu tutaendelea kupiga story nyingi sana.